Jumapili kipindi cha neno, baba uligusia ukasema wengine watapona kifafa cha mimba. Ukafika muda fulani hivi kipindi cha maombezi ukaniambia hivi, ukawa unaongea kama mtu kuna ndugu yake anaumwa anyoshe mkono. Mimi ninyoshe mkono. Kufika siku ya pili naona anapigia simu, ananiambia Jumatatu. Anambia mdogo wangu mimi nishapona. Yaani nikaona sauti, kwa napiga simu niulizie. Leo dada unaendeleaje Jumatatu hii? Nikaona sauti nzuri, nikaona wewe ni dada. Akaniambia yeye mimi ni dada. Mbona leo sauti yako nzuri sana? Akaniambia yaani mdogo wangu nimepona na ile hali haipo, yaani mzigo mgongoni.
Jamani, piga makofi na vigelegele kama umeelewa. Kuna wakati nilisema kila mtu ana ndugu yake anaumwa, inua mkono wako juu. Alipoombewa ndugu yake amepona mzima kabisa. Hii inatufundisha kuwa unaweza ukawa una imani, kupitia imani yako mwingine ukasimama kwa ajili yake akapona, hata kama yuko Mbeya, hata kama yuko Marekani, yuko si wapi, ukisimama kwa imani kwenye madhabahu ya Mungu kupitia wewe atapona. Kwa imani ya huyu alipoamini yale maombi amepona dada yake. So upige makofi na vigelegele sasa. Kwa hiyo anaendelea vizuri,
Anaendelea vizuri na sasa alishaokoka tayari.
kashaokoka baada ya kupona tu.
Yeye ananiambia kama kufa mdogo wangu nifie kanisani. Siendi kwa mganga, siendi wapi.
Kwa baada ya kupona tu ameokoka.
Ameokoka.
Jamani, si upige makofi hapo, ndio napenda mimi hapo.